Ya kwanza ni kushukuru Mungu kwa sababu ya mvua ambayo tumepata, na tena kushukuru Interfaith kupanga hii mpango. Wakati walinitembelea Nairobi, wakanituma kwa mheshimiwa wetu Ndindi Nyoro, nikaenda kumwambia naye akakubali. Kwa hivyo nataka kuwashukuru kwa ile role ambao Interfaith wamecheza, interdenominational wamecheza, kwa sababu wakati wenye hatukuwa na amani mumetusaidia. Siku ya leo pia mumetusaidia kukuja pamoja na kuchangisha pesa ili tuweze kupata Biblia kwa kilugha. Na Mungu aendelee kuwabariki. Mheshimiwa wetu Ndindi Nyoro, ninajua kwamba wewe unapenda Marsabit. Leo pengine ni siku ya 4 ama 5, na bado hata next week tutakuwa na bado utakuja na utakuja. Lakini ningekuomba wakati ule president wetu anakuja, ningeomba ukuje na yeye, kwa sababu tutatembea mahali nyingi, na kwa sababu wewe ndio chairman wa budget unaweza kutuangalia vizuri hapo. Na ningetaka kukucongratulate kwa sababu wewe as young as you are, siku ya leo watu wakienda kwa constituency yako, mambo ya education, all the members of parliament wanaenda kwake kujionea ni nini amefanya na system ya education hapo. Mashule yote ukienda unaona ametransform. Na ninakuomba uendelee kusaidia waheshimiwa wengine ili pia hawa waweze kufanya transformation at the grassroots level. Mheshimiwa, pia ninafurahia vile wewe uko na zeal ya kutembea mahali mbalimbali, kuchangisha pesa. You are young, na Mungu anatuambia kama amekubariki, ana expect hata wewe ubariki wengine, na kwa hivyo Mungu aendelee kukubariki. Ile leadership ambayo unatupatia kwa bunge, kuwa chairman wa budget is not a small thing. Wewe umedemonstrate as young as you are, you are intelligent enough, you are capable, na ile usaidizi ambao unapatia president wetu kwa kutengeneza budget na kuleta bunge yote pamoja. Mimi kama mmoja wa wale ambao wako kwa leadership, ninakushukuru na ninakuambia usichoke. Kazi ni mingi lakini usichoke. Kwa watu wetu wa Marsabit, mimi najua kwamba tumesema kwa miaka moja sasa tumekuwa na amani. Bila amani maendeleo hatutapata. Mimi ningewaomba wale ambao wako hapa na wale hawako hapa, tupendane, tuone vile tunaweza kushikana mkono, tuache mambo ya ukabila na tuweze kutafuta maendeleo ambayo itasaidia sisi pamoja na watoto wetu. Tena ninataka kusema hivi. President Moi zamani alisema siasa mbaya, maisha mbaya. Kwa sisi politicians, ninajua kwamba leo sio siku ya kupiga siasa. Ningeomba tuheshimiane na tuone vile tunaweza kutembea pamoja ili tuweze kusaidia watu wetu, kwa sababu sisi tukipigana, sisi tukigombana, watu wetu watakuwa na shida mbalimbali. Juzi tulisikia kwamba gavana wetu pamoja na former CS Treasury walishikwa. Watu wa Ethics and Anti-Corruption, nataka kuambia hiyo ni kazi yenu, mfanye vizuri kwa sababu sisi hatupendi corruption. Mimi mwenyewe kama kiongozi singetaka fedha za watu wetu wa Marsabit itumike vibaya, lakini kuna njia ya kufanya kazi. Na pia kama ni gavana wa Marsabit, yeye ndio gavana, lakini familia yake na watoto wake kuwa harass asubuhi saa 11 asubuhi, ndio tunasema tunalaani, na ndio tunasema tafadhali sana, tunaomba kazi yenu mfanye kila mahali. Kama mna suspect mtu, kila mmoja wetu mfanye, na mfanye ni research ya kutosha na investigation ya kutosha, lakini tuwe na heshima na integrity ya watu iwe maintained, kwa sababu ile kazi, ile shida ambayo imeangalia gavana leo, kesho ni mimi ama ni mtu mwingine. Na ndio sababu ninasema watu wa Ethics and Anti-Corruption, deal with politicians but protect the families of the politicians, kwa sababu sio politicians, familia yetu sio politicians.
Familia yetu ni watu wanakaa kwa manyumba yao, lakini sisi yenye tumeingia kwa siasa, deal with us, do whatever you want to do with us, do your investigations. Kama gavana atapatikana na makosa, mkitaka mfunge yeye, hiyo hatuna business nayo, lakini fedha za watu wa Marsabit ichungwe, hatuna shida na hiyo, lakini familia yetu pia lazima tuipatie heshima. Our chief guest, ninajua kwamba wewe ukipanga budget unakaribia president. Ninajua tuko karibu kwenda kupanga mambo ya budget sasa. Mimi nitakusaidia kuwhip watu ili siku hiyo watu wote wakuje na tupitishe budget na kila kitu. Lakini kuna mega dams ambao tumekuwa promised. Shida ya Marsabit 80% ni kwa sababu ya maji. Hivi sasa mvua ni nyingi, maji ni mingi, lakini 2 months ama 1 month down the lines hatutakuwa na maji. Na kuomba tukue na mega dam moja ambao tutapata kwa jina yako, na president ametupromise utuwekee kwa budget ya hii mwaka, ili by the time sisi tunaanza mambo ya campaigns tuweze kujivuna na mega dam moja ambao tumepata. Mambo ya restocking, wakati tulikuwa Loiyangalani wewe haukuwa hapo, lakini tuliomba president wetu, watu wetu hapa walipoteza wanyama wao. Ninajua kwamba kuna kitu tayari umefanya yenye wewe utasema, lakini hiyo pesa ni kidogo sana, na kuomba sana hata hii financial year utuwekee pesa ili watu wetu waweze kununuliwa wanyama na at least watu waweze kurudi kwa ile maisha ambao wamezoea. Nikimaliza na hii mambo ya hapa Saku, Mheshimiwa, tuna hapa Saku unaona inakaa tu kama huko kwenu na inakaribia Murang'a ama mahali yoyote Central Kenya. Watu wengi hapa ni wakulima. Tunataka kupromote farmers wetu, na ninajua kwamba PS Agriculture ni rafiki yangu sana, tunaongeanga na hata kuna vitu tayari nimemwomba na kuomba farmers wetu hapa wa mountain tuwapatie special consideration ili ile farming watafanya waweze kufanya kwa njia ambayo inafaa, watu waweze kujitegemea na kupanda na kuvuna ili tuweze kuishi maisha nzuri ambayo iko na afya nzuri. Ninajua kwamba president anataka kupatia, amepeana mambo ya agriculture a lot of attention, na usaidizi wako watu wetu watafaidika. Nikimaliza nataka kuambia kwamba PS wetu Philip Kelo angekuwa na sisi leo, hata jana jioni tulikuwa tunakuja pamoja, lakini Deputy President alimuita ili waweze kufanya mambo ya kugawanya chakula kule Nairobi. Kwa hivyo namletea salamu zake, mpokee salamu za mheshimiwa wetu Kelo pia. Pia Chief Whip alikuwa akuja na mimi, alikuwa anasema bado anakuja, lakini sioni akiweza kukuja. Hata huyo ametusalimia. Na pia salamu za president pia tunaleta, na hata wakati ambao tutaleta pesa zetu nitawapatia. Na waomba mpokee salamu za president wetu, mnazipokea? Na amesema anakuja, atatutembelea. Asanteni sana.